Waajabu Yesu, waajabu. Waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, sema waajabu. Oh, waajabu, sema waajabu, sema waajabu, imba waajabu, Yesu waajabu, Mfalme, Mfalme, Asante Yesu. Mfalme. Ni wakati wa kumsifu, wakati wa kumtukuza, wakati wa kumuinua. Mwabudu Mungu wa mama mwanzilishi kwa moyo wako wote, fikira zako zote, moyo wako wote, roho yako yote, tunamwabudu. Waajabu, wewe waajabu,
Safarini
We are on a journey
kama wana wa Israeli,
as the children of Israel,
safari ya miaka 40 jangwani.
a journey of 40 years in the wilderness.
Njia fupi ilikuweko,
There was a shortcut,
lakini Mungu akawapitisha na ndefu ya kupitia jangwani.
but God made them to go a long way through the wilderness.
Na fupi ilikuweko ya kwamba wa cross tu waende tayari Kanaani,
And there was a shortcut for them to cross and get to Canaan,
nchi inayojaa maziwa,
a land full of milk,
lakini akawapitisha na nchi ya mbali,
but he had them to go through a long way.
lengo kuwapima mioyo yao na roho zao
The idea to test their hearts
kama wanamwamini yeye.
if they believed in him.
Amen.
Amen.
Na waliojaliwa kuamini hawakupotea, walifika nchi ya ahadi.
And those who were unable to believe, they did not perish, they got to Canaan.
Walipojaliwa kuamini na kuendelea kuamini na kuendelea kuamini,
When they were unable to believe and to continue believing and to continue believing,
waliingia katika nchi ya ahadi.
they got to the promised land.
Lakini waliofika mahali wakasita,
But those who hesitated
wakakosa kuamini, ijapo walikuwa wameona ishara kubwa nyingi nyingi tu.
and did not believe, though they had seen many signs,
Maana kabla hawajatoka Misri,
because before leaving Egypt,
Mungu alijidhihirisha kwao
God manifested to them
kwa ishara nyingi nyingi,
through very many signs,
hata kila mmoja akaondoa shaka,
until everyone did not have any doubt.
akawa na hakika huyu Mungu ambaye ametuma Musa
They were sure this God who sent Moses
tutoke Misri kweli ni Mungu wa kweli.
to come from Egypt, for sure he's a true God.
Maana Mungu amejidhihirisha kwao kwa ishara nyingi za kila aina, kila muujiza walioona,
Because God had manifested to them through very many signs of different kinds, every miracle they saw,
hata mioyo yao ikawa thabiti kwamba huyu ni Mungu wa kweli, tena ni Mungu wa kuokoa.
until their hearts were firm that this is a true God and is a saving God.
Hatujaona ishara kama hizi azifanyazo.
We've never seen such signs that he does.
Hata wakaimba, wakapiga vigelegele,
They even sang and ululated,
wakatoka Misri.
and they left Egypt.
Lakini chuo kinasema wengine baadaye waliangamia njiani.
But the Bible says some later perished on the way.
Kwa nini?
Why?
Walifika mahali wakosa kuamini,
They got to a point and did not believe.
na waliona ishara, mioyo yao ilithibitika,
They saw signs. Their hearts were firm.
hata wanaweka kwamba Mungu ni wa Mungu wetu ni wa kweli,
They were even sure that God is a true God,
Mungu wa baba zetu ambaye Musa ametuletea,
God of our fathers that Moses has brought to us,
kwamba alionana naye
that he saw,
Mungu ambaye jina lake
a God whose name
ni mimi niko, ambaye niko.
is I am. I am who I am.
Hata wakajua kabisa hii ni hakika.
They even knew this is sure.
Lakini chuo kinasema baadaye wengine waliangamia,
But the Bible says, later on some perished.
wakakosa kuingia katika nchi ya ahadi.
They did not get to the promised land.
Kwa sababu gani?
For which reason?
Kwa kutokuamini.
For not believing.
Walipofika mahali shida iko, wakakosa kuamini.
When they got to problems, they failed to believe.
Walipofika mahali kuna upungufu wa chakula, wakakosa kuamini.
When they had shortages of food, they lacked faith.
Mungu akachukizwa na wao.
And God was offended with them.
Ndio sisi tuko hapa,
That's why we are here.
tumeona ishara nyingi, Mungu amwanzisha akifanya kazi tangu missionary mpaka leo.
We've seen many signs. God of the founder working. From the time of missionary to date, you are not here in vain.
Uko hapa bure, uko hapa maana uliona ishara, hata ukathibitika moyoni mwako kwamba kweli Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa hakika.
You are here because you saw a sign. Until you are sure that in your heart that for sure God of the founder is a true God.
Lakini je, bado waendelea kuamini au umefika mahali unasita?
But are you still believing? Or you've gotten to a point and you are hesitating?
Amen.
Amen.
Uko hapa bure, hata mimi siko hapa bure.
You are not here in vain. I'm not here in vain too.
Niko hapa maana nilihakikisha huyu ni Mungu kweli wa kuokoa.
I'm here because I confirmed that this is a true saving God.
Maana taabu nilizokuwa nazo na mashaka niliyokuwa nayo, niliyokuja nayo humu, niliona kupona.
Because the problems I had and the tribulations I had that I came with here, I saw healing, not just to me.
Tena si kwangu mimi tu, nimeona wengi wakifanyiwa, hata moyo wangu ukathibitika kwamba hapa nimefika.
I saw many things being done until my heart was confirmed that here is this the real place.
Maana Mungu wao mwanzilishi ni Mungu wa kuokoa.
Because God of the founder is a saving God.
Sasa ili Mungu aendelee kufanya kazi na mimi na wewe, Bwana akujalie kuendelea kuamini.
So for God to continue working with me and you, the Lord should enable you to continue believing.
Bwana akujalie kuendelea kuamini, maana kuangamia kuko
The Lord to enable you to continue believing. Because perishing is there for not believing.
kwa kutokuamini. Haleluya.
Hallelujah.